Yes, mimi ni John Pazia, niko live on live kutoka Bandari Salama, Dar es Salaam, Tanzania. Niko na Papa Le Grand Pastel Sam Sasali.
E bwana, vipi?
Eh bana, safi, uko poa?
Habari ya AR R Chuga, niambie kaka.
A Town kwema. Yeah. Eh bana, nataka kwanza uelezee awe ya Paul Clement.
Yes.
Umekuwa kwenye industry ya gospel na umemwona Paul kuanzia anaanza na hii ni live recording ya pili. Unaweza kumwelezeaje na kutoa tofauti kati ya ile ya kwanza na hii ya leo?
Okay. Nataka niongee kama mdau wa muziki wa Injili. Nimemwona Paul akiwa anakuwa tangu akiwa JS Celebration mpaka sasa hivi, na Mungu ambaye amekuwa akimuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kuna vitu vitatu vinajirudia leo. Paul alikuwa anatengeneza mwanamuziki wa kwanza wa Injili live recording akiwa mdogo, na wakati mimi nikiwa mkurugenzi wa Kiango tulisimamia ile show. Lakini la pili, leo Paul anafanya live recording nyingine kubwa, mimi nikiwa mwenyekiti wa maandalizi. Kwa hiyo ile ya kwanza nilikuwa nimehusika, nilikuwa ninaona kuna mapungufu yalitokea last time, lakini this time mengi tumeyacover, na hii itakuwa ni DVD moja kati ya DVD bora kabisa za muziki wa Injili ambazo tumeweza kuzifanya hapa Tanzania. Kwa hiyo Paul anakuwa na Paul anakuwa na tutamani DVD hapa inakwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Our target sio market hapa, lakini our target ni kumintroduce Paul katika ulimwengu wa nchi jirani pia, South Africa, Nigeria, West Africa, ambao tumeshapata connections na nchi jirani Kenya, tayari Paul anafahamika. Kwa hiyo hii Paul anavunja rekodi pia kutengeneza albamu ya mwanamuziki kijana mdogo ambaye haijaandaliwa na kanisa, ila kama yeye kama solo artist kufanya live recording akiwa mtoto kijana mdogo.
Okay. Waimbaji wengi wa gospel wamekuwa wakilalamika kwamba hawapati support kubwa kutoka kwa watangazaji ama watu wa media wa gospel hapa nyumbani Tanzania. Na wewe ni mmoja kati ya watangazaji wa gospel kwa muda mrefu. Hili unalizungumziaje? Lipo kweli?
Lipo, siwezi kukataa, mimi ni mtangazaji, nipo na lina sababu kubwa tatu. Biashara au kazi sasa hivi imeshavuka sana kutoka kwenye huduma au bidhaa, imekwenda kwenye urafiki ama ujamaa. Watu wananunua vitu Instagram na unasikia wanafanya home delivery. Ukipanga, ukiweka bidhaa yako ukisubiri mpaka watu waje kununua, itakula kwako. Siku hizi mwenye huduma, mwenye kitu, mwenye products ndo anafuata buyers, anafuata wanunuzi. Unanielewa hapo? Kwa hiyo game imechange. Muziki bado na muziki wa Injili anafanya bado muziki ule wa zamani. Anataka yeye awe na DVD, ashakuwa DVD tumtafute, tukae naye, umfanyie hivyo. Lakini sasa hivi Bwana John, kila siku watu wanatoa DVD. Kila siku watu wanatoa wimbo. Huyu mtu ameandaa wimbo wake akiwa peke yake, ameandika mashairi yake peke yake. Inafika time ya DVD, anataka ndo umsupport. Lakini ulimwengu pia unaona kwenye standards, unaona kwenye viwango sasa hivi. Kazi nyingi za muziki wa Injili ni mtu anatafuta tu mtu amrekodi, anaweza kumrekodi kwa shilingi 300,000 tu, na mwingine ametengeneza wimbo wake milioni 3. Kuna kazi nikizikaa mimi nikiziangalia, ulimwengu umeenda kwenye HD. Kazi nyingi ziko katika quality HD. Kwa hiyo unapotaka ni kusupport kazi ambayo unajua haiwezi kwenda kokote, mimi binafsi siko tayari kwa sababu nitakuwa nakudanganya. Na hata kama una hela yako huwa sichukui kwa sababu unajua sana sitafikisha kazi yangu kokote kule. Ni vyema mtu anapotaka kuandaa kazi akaja akakaa chini. Natoa tu mfano wa Paul. Paul ana team. Katika ile team mimi nipo kwenye ile team. Sawa jamani, Mungu amenipa wimbo, nataka niandike mashairi, tuangalie mashairi anafanya. Tunaomba kidogo labda ungefanya hivi, ungefanya hivi. Then tunapeleka kwa watu wa music. Wanafanya music. Watu wa music wakishamaliza kurekodi muziki, wanakwenda kwenye watu wa brand na distribution. Kwa maana tunataka kurekodi video, tunapeleka wapi na wapi? Timu ile inakaa, wanajadiliana turekodi video ambayo itapelekwa bwana labda Clouds, itaenda ITV, itaenda media gani, itaenda media gani, itaenda media gani, media gani hivyo. Ikishakuwa imeshatengenezwa ule mzigo, watu wale wa distribution wakati huo wao wanatafuta connections. Bana na mdogo wangu bana anatengeneza kutengeneza wimbo, ukitoka ni kusaidia kunipush. Kwa hiyo kinachotokea pale baada ya wimbo umeshatengenezwa, ile team ya distribution and marketing and brand, Paul anapiga picha za kutosha kuelezea kitu gani kinakuja. Wala watu wa distribution wanafanya kazi yao. Paul kazi yake ni kuandika nyimbo na kuimba tu. Timu ndio inayofanya hivyo vitu visogee. Ilipofika time ya kurekodi, Fishers Record ndio wana manage Paul.
Fishers Record wakawaambia wao wanafanya music, kwa maana music. Lakini kwenye media marketing wakatafuta Chomoza kufanya partnership. Kwa hiyo Fishers na Chomoza wakakaa, tunataka tufanye live recording ya Paul. Tunaanzia wapi? Where can we get funds? Wapi tutapata sponsors? Tutafanyia wapi? Venue, sound, nini, nini? Kwa sababu sisi Mungu amejalia platform, tunafanya zile barter trade na watu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo timu lazima ishughulike. Wanamuziki wengi sana wanafanya kazi kama wao, na wakati huo hawana uhusiano na watangazaji mpaka anapokuwa ametoa wimbo. Kuna kitu kifanyaga Flora Mbasha miaka mingi iliyopita na mume wake wakati ule, mpaka leo kimebaki kwenye kumbukumbu. Waliandaa chakula cha jioni, wakaandaa certificate of appreciations, wakawaita watangazaji. Alafu kusema jamani, tumefanya kazi mwaka mzima, tunawashukuru sana kwa kazi mnafanya, mmepush kazi zetu nini na nini. Sisi tunatoa certificate of appreciations, wakawapa watangazaji. Huyo mtu ataje na wimbo wake kesho.
Lazima.
Huyu mtu ana shukrani. Yesu aliponya wakoma 10, mmoja ndio alirudi kutoa shukrani kwa Mungu, kwa Yesu. Kwa hiyo inamaanisha kabisa yule mtu aliandikwa, yule mkoma aliandikwa kwamba alifanya kitu kizuri kwa sababu alifanya shukrani. Wanamuziki shote nyimbo zao wanaamini kwa jinsi walivyorekodi watu wataupush. Sio hivyo. Yaani maisha yamebadilika sana. How do you create a relationship? How do you create a network? Na bado unafanyaje baada ya kazi yako kufanya? Mimi nimepush kazi yako, ndio tumeachana. Hatuna tena uhusiano mpaka kuja kutoa kazi. Leo kuna mtu ambaye anakaa anambia, bro, nilikuwa nimeenda Dubai kwenye shughuli zangu, nimepata simu ya mkononi, nimekuletea bro. Nashukuru sana sababu mchango wako, hivyo na hivyo na hivyo. Kesho anakwambia bro, nilikuwa nimekuletea shati. Yaani kibinadamu lazima tu utambeba, lazima utambeba. Mimi Paul, kwa sababu Paul siwezi kusema kama Paul siwezi kukataa, Paul mimi ni shemeji yangu. Yaani nataka kwenda kuoa shemeji Paul, mimi na Paul tumeoa sehemu moja. Kwa hiyo pia huyu tuna undugu. Kwa hiyo hapa mimi nafanya kazi ya familia bro.
Sawa sawa. Unaamini kwamba waimbaji wa gospel sasa hivi wanafanya kiki katika kutoka kimuziki, ama unafikiri kwamba kiki zinaweza kumsaidia mwimbaji wa gospel kutoka zaidi? Na unazungumziaje swala la mwimbaji wa gospel kuwa na skendo mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikasababisha kushuka kwa huduma yake au kuchafua huduma yake?
Maswali yote matatu nitajibu. Moja, kwanza wanamuziki wa Injili wanafanya kiki. Wanafanya kiki.
How?
Tatoa mfano. Kuna siku moja mwanamuziki nitamtaja tu sana, mshikaji wangu Emmanuel Mbasha, alikuwa anataka kutoa wimbo wake. Akapost Instagram kwenye mitandao yote yuko na mwanamke kwamba jamani nataka kumtangaza, sijui nini na nini nini na nini. Watu wakatiririka kusubiria. Mwisho wa siku amekuja kutangaza wimbo. Ile ni kiki. Kwa mtu mwingine alifanya kitu kingine yani cha ajabu tu. Ile ni kiki. Eti anataka kutoa wimbo. Kiukweli muziki wa Injili sio wa kiki. Muziki wetu wa Injili sisi utabakia kuwa, ukitaka kuona kwenye kiki utabakia kuwa mwanamuziki wa kawaida kabisa. Kwa sababu kwetu sisi Injili sio wimbo. Injili kwetu ni maneno na uwepo wa Mungu katika ule wimbo. Hiyo ndio tunahesabu ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Kitendo cha wanamuziki wa Injili kuingia kwenye skando, ukweli ni kwamba kinawashusha na kinaondoa kwenye muziki wa Injili. Takupa mfano. Tuna skando ya mwanamuziki wa Injili ambaye inavuma sana kwa sasa hivi. Yaani amevuruga, ameharibu mbaya. Wachungaji wanapigiana simu. Miaka mingi iliyopita na kuandika articles zinasema watu huwa wanaambiana. Kinachotokea anapotaka kwenda kufanya huduma, umemweka kwenye nani kanisa lako? Huyo jamaa 1 2 3 4 5. Mimi jana nilikuwa kwenye kanisa moja Tabata huko. Wakawa wanamuongelea. Alikuwa anaalikwa kwenye mkutano wa TAG, mkutano mkuu wa TAG kwenda kuimba. Wampigiana simu. Asije hivi na hivi. Kwa hiyo ikishatoka pale asije inasambaa. Kwa hiyo mwanamuziki wa Injili akidondoka kwenye skando, kiukweli sio mwanamuziki tu, mtu yeyote afanya kazi ya Injili, kusimama tena ni neema ya Mungu mwanangu. Unakufa na unapotea. Nimeona mimi Kiki Franklin. Kiki Franklin alikuwa anafanya muziki wa, anajichanganya watu wa secular. Anafanya muziki wa dunia, anafanya watu wa dunia nini na nini, akiamini kwamba atawavuta. Kanisa likamtema. Anatema mpofu sasa hivi Instagram ukienda. Mtu akiinua tu helikopta au ndege anaandika kichizi kwa sababu tu anaona kama kanisa limemwacha, limemabandon. Mimi nataka kusema hivi, mwanamuziki wa Injili ukidondoka kwenye skando na kuhakikishia itakuchukua miaka kurudi kwenye ule mstari. Wachungaji huwa wanaambiana. Namna mtu anataka kanisani kwake ndo stories zianzie hapo. Hakuna anayetaka. Na kama mtu mwanamuziki ni kijana hivi, wachungaji walivyo, kwa maana kwamba kama kuna event za vijana wanaambia basi huyo bwana usimuite, mchukue fulani. Hiyo inatokea sana. Na wengine watu wanatupigia sisi kwa ajili ya recommendations. Bwana wewe ndio unafanya sana na muziki wa Injili. Unamzungumziaje fulani? Sasa huyo bwana yuko vizuri lakini kuna 1 2 3 4 5. Basi kwisha habari yako.